Now, Muslims world over are currently undergoing a religious fast during the Ramadan period. Well, among the Muslim faithful are a group of children who are doing the near unimaginable, forgoing their sleep to ensure adults wake up in time for their morning prayer and final meal before the start of the fast. KTN's Timothy Otieno caught up with a determined lot in Arusha and filed the following story of a generation determined to stay true to their cause during this holy month.
The holy month in the Muslim calendar, characterized by prayer and supplication to the Almighty. And when dusk sets in, all are required to break their fast in a meal after about 14 hours of fasting. But in the deep of the night, when all have retired to their beds, a group of children begin their day. They prepare their drums and practice their melody for an all-important task, waking up their Muslim brethren for the early morning meal known as suhur or daku in Swahili.
Ni sheria na lazima tupige madufu kwa kuamsha watu kule, kwa kuamsha watu wale daku na kwa kuwafurahisha watu.
The meal is the final one taken before one begins fasting, and according to the deputy imam at Nairobi's Jamia Mosque, may be the most important meal during the fasting period.
Ni chakula ambacho Mungu amepanga wafungaji wa kile. Kiwe kitakusaidia kwa fikra zako, kiwe hakitakusaidia. Mimi nikila daku napata usingizi sana mchana, shauri yako. Mimi nikila daku sihisi kama hivi, shauri yako. Chakula hiki ni chakula, ni ibada anaabudiwa Mwenyezi Mungu.
Juma Abdallah is just 9 years old and has already been engaging in the practice for 2 years now. Together with a group of about 10 friends, they walk the streets of Arusha by night, playing their songs to make sure Muslims wake up for the all-important meal.
Mzazi wako akiamua ukipiga unapiga, ukiamua unaenda msikitini unaenda msikitini, ukiamua unaenda kupiga.
The songs they sing, known as Kasida, are meant to exalt Allah and seek divine favor from Him. And for the children, that is all that matters. Never mind the fact that their security may be in jeopardy.
Tumezoea, huu ni mwaka sijui wangapi tunapiga madufu, kwanzia tuko la tano sijui tunaendelea kupiga madufu kwa tumeshazoea, lakini ajali tunaogopa, tukipita barabarani tunashikana mikono ili tupite. Wazazi wetu tukitoka tu wanaanza kutuombea turudi salama, na tukirudi tunaingia ndani tunalala.
For those who are awakened by their tunes, the children receive a little appreciation, either in form of cash or in kind. Motivation enough for some of them who have been raised in very humble homesteads.
Tu inatubidi kwenda tu kutafuta hela kwa sababu wazazi wetu hawezi kusengine kununua vitu vingine, na sisi tunaendelea kujitahidi kununua vitu vingine.
Jinsi sasa uko nje hivi saa hizi, kesho utaenda shule? Kwa sababu sasa unaona inaelekea saa 6 za usiku, na masomo je?
Nitaenda. Nikitoka hapa hivi naenda kulala, alafu kesho naenda shule. Tukitoka shule tunaanza kuomba madufu.
The children explain that for them, Islam is not so much so a religion as it is a lifestyle, one that they hope to embrace in their youth. For 9-year-old Juma, his desire is to please Allah enough to bless him with a new school uniform.
Mpaka Ramadhani itavyoisha tutakuwa tumeshapata nguo za shule.
By the time we part ways with the young folk, it's a few minutes to 2 a.m. They tell us their itinerary will pass through 2 more estates before they head home in preparation for school after a few hours of rest. All in a night's work. Timothy Otieno, KTN News.